Upo msemo wa lugha yetu adhimu ya Kiswahili usemao hayawi hayawi sasa yamekuwa. Maneno haya tunaweza kuyasema kuhusu mradi wa maji wa miji 28 ambao serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo imara kuutekeleza mradi huu.
Mheshimiwa Rais, mradi huu ulianza kufanyiwa maandalizi tarehe 19 Juni mwaka 2015, ambapo serikali kupitia Wizara ya Maji iliingia mkataba wa utekelezaji wa mradi huu na mhandisi mshauri ajulikanaye kwa jina la WAPCOS, na hapa kilichoingiwa ni ile MOU.
Ni ukweli kwamba Wizara ya Maji mmebadilika sana sana sana, mmebadilika mno, nawashukuru sana. Mlinipa tabu mwanzo, tulielezana ukweli, mambo ya kudesign mamiradi mikubwa kuliko yanayotakiwa, overestimation, lakini tumeelezana ukweli, mko kwenye mstari, sasa tunakwenda vizuri.
Mikataba ya kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 imesainiwa makao makuu ya nchi jijini Dodoma katika viwanja vya Ikulu Chamwino. Hafla hiyo imeshuhudiwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi wengine wa serikali na watendaji wa sekta ya maji.
Mheshimiwa Rais, awali mradi huu kama ambavyo imeelezwa hapo awali ulikuwa utekelezwe katika miji 16 Tanzania bara na mji mmoja Zanzibar, ambapo thamani yake ndio hiyo dola milioni 500. Katika mgawanyo wa fedha hizi dola milioni 465 zimepangwa Tanzania bara na dola milioni 35 zimepangwa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kufikia mwezi wa 5 tarehe 10 mwaka 2018, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha iliingia mkataba wa kifedha, financing agreement, kati ya serikali na Exim Bank ya India, na hii ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 10 mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo michakato mbalimbali imeendelea, na kama ambavyo nimeongea hapo awali, mradi huu huko nyuma ulianza kuzungumzwa mapema zaidi ya miaka 7, miaka 10 iliyopita, lakini ule mkataba wa kifedha uliingiwa rasmi mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, mradi huu baadaye, baada ya kufanyia mapitio, badala ya kujengwa katika miji 16 Tanzania bara na mji mmoja Zanzibar, tulipitia mapitio na tukaona kwamba unaweza ukajengwa miji mingi zaidi hadi kufikia miji 28. Mheshimiwa Rais, naomba niruhusu nitaje miji ambayo sasa iliingizwa kujengwa mradi huu wa miji 28. Kwanza kuna mradi ule wa Handeni, tunaita Handeni Trunk Main kwa maana HTM, mradi wa Muheza, mradi wa Pangani, mradi wa Makonde, mradi wa Kilwa Masoko, mradi wa Ifakara, mji wa Chunya, mji wa Songea, mji wa Njombe, mji wa Rujewa, mji wa Makambako, mji wa Wanging'ombe, Mafinga, Nanyumbu, Mpanda, Sikonge, Urambo, na hii Urambo ni Urambo na Kaliua, Singida, Manyoni, Chemba, Chamwino, Kasulu, Kayanga, Geita, Rorya na Tarime yake na Chato.
Mheshimiwa Rais, leo katika siku za maisha yangu nimefurahi sana. Unapokuwa kiongozi kunakuta mambo ambayo yapo magumu juu ya ukwamikaji wake. Ni mambo ambayo yapo tu kwenye makaratasi, lakini utekelezaji wake umechukua muda mrefu sana. Lakini tumepata maombi mengi sana waheshimiwa wabunge, na mpaka ikafikia hatua waheshimiwa wabunge walinimalizia maneno, Mheshimiwa Aweso, pamoja na unafanya kazi, lakini kwa hili la miji 28 tutaonana wabaya. Mheshimiwa Rais, nilikimbilia kwako nikakuomba utusaidie juu ya kuhakikisha mradi huu ndoto ya muda mrefu inatekelezeka. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mungu akubariki. Waheshimiwa wabunge, tulimaliza misamiati yote na maneno yote, lakini mwisho niliwaambia baada ya dhiki sio ziki, baada ya ziki faraja, na faraja yetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya changamoto ya maji Tanzania. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Balozi wa India nchini Tanzania alipongeza mahusiano mazuri kati ya nchi ya Tanzania na India na kuwataka wakandarasi kuzingatia viwango na ubora wakati wa utekelezaji wa mradi wa miji 28.
The new water project is being implemented in 6 packages by 4 Indian companies. All 4 companies, the L&T, Afcons, Megha Engineering and Jindal Water Infrastructure, they are very good companies with world-class workmanship. I would appeal to the Indian companies to implement the project meticulously and deliver the project in timely manner. Please select good quality subcontractors, use good quality raw material, and do projects so that people of Tanzania remember you and remember India as a development partner.
Aidha, kama ilivyoelezwa na walionitangulia, mradi huu ambao leo tuna saini ni matokeo ya ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali yetu na serikali ya India ambayo imeweza kuipatia Tanzania mkopo wa dola milioni 500. Kati ya fedha hizi, kama zilivyosemwa hapa, zitafanya kazi bara kwa kiasi kikubwa na kiasi kingine kidogo kitakwenda Zanzibar kwa ajili ya maji hivyo hivyo. Mradi huu utakuwa ndio mradi mkubwa zaidi kama walivyosema wenzangu kutekelezwa kwa pamoja ndani ya nchi yetu. Ukichukua miradi yote iliyotekelezwa, ukipiga thamani ya fedha ni zaidi ya trilioni 1, lakini kwa pamoja mradi huu ndio mkubwa. Kwa nipende kuchukua fursa hii kutoa shukrani za kipekee kwa serikali ya India. The Indian government, we are heartened. We are heartened by the support you are giving to our country. Please convey our gratitude to the government and the people of the Republic of India. Yeah, we are very much heartened, and we say friend in need is a friend indeed. So thank you very much. Sambamba na hilo, nitumie fursa hii pia kupongeza Waziri wa Maji na timu yako kwa kufanikisha suala hili muhimu na kuwahakikishia wananchi kuwa mradi huu utainufaisha miji yote yote 28 na hakuna mji ambao utaachwa. Niwaase kuwa mzidi kuendelea kutekeleza na kutimiza vipaumbele vyenu kama ulivyoeleza katika maelezo yako Mheshimiwa Waziri, na mjipange vyema kama mlivyokuwa mnajipanga wakati huu. Ni ukweli kwamba Wizara ya Maji mmebadilika sana sana sana, mmebadilika mno, nawashukuru sana. Mlinipa tabu mwanzo, tulielezana ukweli, mambo ya kudesign mamiradi mikubwa kuliko yanayotakiwa, overestimation, lakini tumeelezana ukweli, mko kwenye mstari, sasa tunakwenda vizuri. Mradi huu badala ya miji 16 tumekwenda mpaka 28. Kuna maeneo yalihitaji mabomba 6 tu, kwenye design kuna mabomba 21.
Sasa vile mmerudi mmekaa vizuri, mradi huu unakwenda kuwanufaisha wengi. Lakini si hili tu, hata miradi hii ambayo tunatekeleza sasa hivi mmejitahidi sana kubana matumizi. Pahali pa mradi mmoja, mradi mmoja unazaa fedha za kuanzia mradi mwingine. Asanteni sana na naomba endeleeni hivyo. Lakini tumefanya kazi nzuri pia ya kuokoa mradi wa visima 10, ilikuwa kila mkoa, si ndio? Tumekuta mradi kwengine kuna visima maji hayatoki, kwengine kuna miundombinu hakuna visima, lakini mabomba yalishalazwa yanakwenda kwa wananchi, sosi ya maji huku hakuna. Nikamwambia Aweso, sitaki kusikia huo upuuzi, nataka muende mradi baada ya mradi, kafanyeni utafiti muone tatizo nini, ondosheni tatizo, fedha zipo, nendeni kafufueni miradi. Leo miradi 126 mmefufua. Hongereni sana Wizara ya Maji. Niseme serikali itaendelea kujenga miradi ya maji katika kila eneo la nchi yetu ili kutimiza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 huduma ya maji safi na salama inafikia 85% vijijini na 95% mijini. Na hapa nataka niseme kuna dalili zote kwamba tutaweza, kwa sababu mpaka leo tulipo kwa vijijini tumeshafanya 74%, lakini miradi 1000 inayoendelea vijijini Tanzania nzima itakuja kuchangia 4%. Kwa hiyo mpaka tukifika Juni mwakani tutakuwa tumefika 78%. Tuna miaka mingine mingapi? Miwili ya utekelezaji wa miradi ya maji ambayo itatusogeza kufika 85%. Wakati leo tunazungumza maji hapa, kuna miji ambayo inajiuliza mbona hatujatajwa, na mji ambao kwa sasa au miji inayojiuliza sana ni miji ya Same na pale Mwanga, kwenye mradi wa Same Mwanga. Sababu nazungumza na Watanzania, niwatie moyo ndugu zangu. Tulikuwa tuna tatizo la kisheria kwenye mradi huu, tumeshalifanyia kazi, tunakwenda kutatua tatizo la upatikanaji wa fedha, na ikifika mwakani pengine wala isifike, mradi huu nao utakuwa tayari unafanya kazi. Tunahitaji fedha kama bilioni 36 ambao tutakwenda kupekua wapi tunaweza kuzipata. Katibu mkuu yuko hapa ananiona. Na katika miradi mirefu ya siku nyingi inatengenezwa na kusita na kusimama ni Same Mwanga. Kwa hiyo tutakwenda kutafuta fedha tuhakikishe Same Mwanga unatekelezwa, na mwakani wenzao wa miji 28 wakipata maji na wenyewe wapate maji. Lakini jiji jengine linalouliza mbona sisi hatujatajwa, na mkuu wa mkoa ananiangalia hapa, ni Dodoma, mji mpya wa Dodoma. Sasa Dodoma tuna mipango miwili kwa mitatu. Mpango wa kwanza ni kujenga bwawa lile la Farkwa ambalo kwanza tutachukua muda kujenga, lakini pili tutachukua muda kulijaza. Tunavyojua pattern ya mvua za Dodoma, inakisiwa kwamba itachukua miaka 4 kujaza hilo bwawa. Kwa wakati tunasubiri bwawa lijae, tutakapomaliza ujenzi tunafikiria tuchukue maji Mtera tusambaze Dodoma angalau kwa 1%. Wenzetu wa nishati tutakaa tuzungumze kwa pamoja, angalau kwa 1% tuchukue maji Mtera tusambaze maeneo ya Dodoma, na jiji la Dodoma na lenyewe liwe linapata maji.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia